Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Komenti zimekuwa tofauti tofauti katika mpambano wa Mtibwa Sugar pamoja na Yanga Sports Club ambao ulikuwa unachezwa uko Morogoro, uwanja wa Manungu, na klabu ya Yanga wameondoka na ushindi wa goli 2. Goli la kwanza lilifungwa na mchezaji Ntibazonkiza ama unaweza kumuita Godfather wa Bujumbura, lakini na goli la pili basi lilifungwa na Fiston Mayele takriban dakika ya 65. Lakini kama unavyofahamu kwamba watani wa jadi hawakosi kusemeana mambo ambayo sometimes sio ya sahihi. Bana, kila mmoja anaongea lake. Bana, ni noma sana. Bana, kuna ambao wanasema Yanga wamebebwa na kuna ambao wanasema Yanga wamecheza mpira sahihi. So kama tulivyokujuza kwamba kila mmoja anaongea lake, lakini all in all ni kwamba pambano lilikuwa safi na mashabiki pia wa Mtibwa wamekubali matokeo ya kufungwa goli 2-0. Lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho pia kinaendelea kutrend ni kwamba mashabiki wa Yanga kwa sasa wanajitambulisha kwa emoji 2. So kama wewe ni shabiki wa Yanga basi umepitia katika peji tofauti tofauti za Yanga kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, basi mnaweza kujitambulisha kwa emoji 2. Bana, hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya msemo ambao umezuka this time baada ya klabu ya Yanga kuwashindilia goli 2 Mtibwa Sugar huko Morogoro katika uwanja wa Manungu na ligi ya NBC Premier League. Bana, maneno ya Yanga kujitambulisha kwa emoji 2 sio maneno yangu bali ni maneno ya watu tofauti tofauti na wadau pia wa klabu ya Yanga. Kama wewe pia una msemo wako ambao ungependa kuutumia baada ya Yanga kuwatundika goli 2 klabu ya Mtibwa Sugar, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini tuweze kuona msemo wako. Na kwa wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, basi hakikisha unabonyeza button nyekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya habari zote ambazo zina trendi. Bana, lakini hautopitwa pia na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time. So bye bye, hivyo yani.